Kocha wa zamani wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck na sasa ni kocha wa Wydad Casablanca. Inawezekana ameanza vibaya kazi yake ya ukocha Wydad akichukua nafasi ya Juan Carlos Garrido, japokuwa uongozi wa timu ya Wydad Casablanca wanampa ushirikiano wa kutosha kuzingatia timu yao ipo katika hali mbaya, kwa kumtoa mnyama kwanza kuwa tabu kweli kweli kwa mkwaju wa penalty. Kukawa kuna mvurugano katika benchi la ufundi na kocha mkuu wa timu hiyo na baadhi ya wachezaji Juan Carlos Garrido, na akaamua kumuondoa. Sasa kocha Sven Vandenbroeck siku chache tu na mazoezi ya siku ya kwanza alishagombana na kocha Abdelilah Sabiri. Huyu Abdelilah Sabiri kupitia Papa Mchopa TV likujuza alijiuzuru saa 24 kabla mechi ya marudiano ya Simba na Wydad kwa kugombana na kocha mkuu Juan Carlos Garrido. Sasa kwanza tumjue huyu Abdelilah Sabiri ni nani katika timu ya Wydad. Huyu Abdelilah Sabiri kwanza ni mmoja wa wachezaji wakubwa nchini Morocco, beki wa kulia huyu ambaye amecheza timu ya taifa ya Morocco kwa mfululizo kuanzia 95 mpaka 2003 akiwa na mechi 53, lakini kitu cha kukumbukwa zaidi ni kuwepo katika kikosi cha kombe dunia mwaka 98 cha Morocco ambako katika mechi za makundi alianza mechi zote tatu. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, lakini pia ni zao la timu ya Wydad. Ina maana katika umri mdogo aliibuliwa na Wydad Casablanca, amekaa hapo, amekuwa akacheza timu ya Wydad kuanzia mwaka 93 mpaka 96 kabla ya kwenda Ureno Sporting SP 97 mpaka 2001. Kipindi hicho alitolewa kwa mkopo Napoli, ni mwaka 2000 mpaka 2001, na baadaye Napoli wakamsajili rasmi kuanzia 2001 mpaka 2003 na kisha Torino kumalizia soka 2003 na 2004 akicheza kwa ujumla ngazi ya klabu mechi 227. Sasa baadaye akawa kocha katika klabu moja huko Morocco inaitwa Melloul, na mwaka 2019 Wydad wakamrudisha nyumbani katika kikosi cha timu ya Wydad kama kocha msaidizi, na amekuwa pia akitumika kama kocha wa muda endapo kocha anafukuzwa. Kwa hiyo yupo katika benchi la ufundi ya timu ya Wydad kwa muda mrefu sana. Sasa ugomvi wake umekuwaje na kocha mpya Sven Vandenbroeck siku chache tu baada ya kutangazwa, na alirudije? Kwa sababu tunakumbuka aliacha kazi saa 24 kabla mechi ya marudiano dhidi ya Simba. Abdelilah Sabiri baada ya kuachana na timu ya Wydad Casablanca akipishana na kocha Juan Carlos Garrido katika mawazo kutokana na namna ambavyo alipaswa kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Simba. Baadaye alirudishwa tena ama alirudi katika timu ya Wydad baada ya kocha Juan Carlos Garrido ambaye ndiye alikuwa changamoto kwake kuondoka. Sasa alifika katika kikosi cha timu ya Wydad akatangaza kocha mpya Sven Vandenbroeck, na yeye anasema ndiye aliyempokea na akaanza kumtambulisha kwa wachezaji kama itifaki ilivyo. Nimekujuza tangu awali kwamba huyu kocha yuko Wydad tangu kijana, kwa hiyo yuko muda mrefu sana na ameanza senior level mwaka 93, yani bado yuko Wydad, anajua A to Z. Kwa hiyo akamtambulisha na kumpatia vitendea kazi vyote ambavyo kocha mkuu atapaswa kuwa navyo, kujua njia za kufanya mambo kadha wa kadha, utaratibu wa timu ya Wydad, kila kitu alikuwa anamkabidhi kutokana na uzoefu wake, na yeye ndo kama kocha mkuu msaidizi wa timu ya Wydad Casablanca. Siku ya pili ilimpasa awai zaidi mazoezini, na anasema aliwahi kulikoni kocha ya Sven Vandenbroeck na makocha wengine walimkuta iko pale, na kama kawaida akaenda kubadilisha nguo zake za kawaida na kuvaa nguo za kazi, na akaenda kumsurprise kocha mpya kwa kuwahi sana katika ofisi yake. Lakini alipofika mambo yalikuwa tofauti. Kocha Sven Vandenbroeck Kishingo alianza kumfokea na kumsema sana kwamba hajaandaa vitu vizuri, kanamuuliza ripoti ya mechi iko wapi. Kwa hiyo alikuwa anamuuliza vitu vingi sana, ripoti mechi ya Mamelodi. Alikuwa anazungumza kwa kupayuka sana na akimwangalia kama mtu ambaye inaonekana dhahiri hamuhitaji. Na kocha Sven Vandenbroeck hata mazoezi siku ya kwanza alisema alikuwa anamtazama kwa jicho la ubaya, yani kwamba sikuhitaji uwepo hapa na kuchukia, na alikuwa anamlaumu kwa kila kitu. Kwa hiyo kampelekea na kocha huyu kuhisi kwamba hakuna utu, hakuna heshima, Akaamua kujiuzuru tena katika timu ya Wydad. Sasa ameulizwa kwamba wewe unarudi unajiuzuru, hauhisi kama itakutengenezea mazingira mabaya? Na watu wengi wanasema kocha huyu kwa sababu yuko hapa muda mrefu, anajiita kijana wa Wydad, amekuwa changamoto kwa makocha wengi wa kigeni. Kafanya kazi pia na Zoran Maki, kocha wa zamani wa Simba, kafanya kazi na Sebastian Desabre, na inasemekana kwamba kumekuwa na changamoto kidogo ya makocha wengi wanapofika wa kigeni kama wanaambiwa Bwana Abdelilah Saber yani ni kama mzizi pale, ni boss, kwa hiyo ni kazi sana kuweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo kocha Vandenbroeck ambavyo alimuonesha, ni dhahiri inawezekana alizungumza na Juan Carlos Garrido changamoto ya ukocha Abdelilah Saber, ama kwa sababu Sven naye anafahamu soka la Morocco, anamfahamu kiundani zaidi, amekuwa changamoto kwa makocha wengi sana wa kigeni, na kwa sababu ya uwepo wake pale na yeye akiwa kama kijana wa timu ya Wydad, amekuwa akihisi anapaswa kusikilizwa kuliko ni mtu yoyote, na hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, na watu wengi wana tabia inawezekana kuwa ni mwanzo mbaya sana kwa kocha Sven Vandenbroeck kuanza kukwaruzana na huyu kocha ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa wachezaji wengi wa timu ya Wydad. Na tunafahamu sasa hivi Wydad ina mechi ngumu dhidi ya Mamelodi, ingawa katika rekodi timu ya Wydad inapata nafasi ya upendeleo kwa sababu ya rekodi nzuri dhidi ya timu ya Mamelodi katika michezo ambayo wameshawahi kukutana. Mamelodi Sundowns za michezo minne mbele ya Wydad kutoka sare mechi tatu na wao kushinda mechi tatu. Mamelodi amefunga goli 7 na ameruhusu bao 6. Kwa hiyo kirekodi unaweza kuona kwamba timu ya Wydad inapewa nafasi kubwa kuweza kupata matokeo katika mchezo huu, na kuna changamoto moja kubwa sana ambayo watu wengi walikuwa wanaizungumza. Hii ni kweli timu ya Wydad imefanya utafiti wa kutosha wa kumpa kazi Sven Vandenbroeck, kwa sababu moja ya changamoto ambayo walikuwa wanapingana na Juan Carlos Garrido ni kuifanya timu ya Wydad iwe ngumu na kisha baadaye ndio kufikiria kushambulia. Sven Vandenbroeck ni mmoja ya makocha ambao akili yao kwanza inaanza kwenye ulinzi. Hata alivyokuwa Simba, aina ya muundo wa timu yake inavyocheza iliwachukiza mashabiki wengi sana, wakaona Simba inakuwa haiposesi mpira wa kutosha, lakini timu ya Simba ilikuwa hairuhusu bao nyingi kufungwa. Na ndo alivyo Juan Carlos Garrido, na ndo alivyo Sven Vandenbroeck. Juan Carlos Garrido kucheza na viungo wakabaji wawili Daudi pamoja na Yaya Gibran ilikuwa changamoto kwa watu wengi katika mchezo wa Dar es Salaam, lakini alifanya hivyo katika mechi ya marudiano na kuwazana watu wengi sana. Sasa Sven Vandenbroeck ni mtu ambaye pia anawaza kukaba sana kabla kitu chochote na anapenda timu yake ngumu. Na Juan Carlos Garrido alioa utamaduni wa timu ya Wydad kutumia wachezaji mawinga ambao wana kasi peke yake, hawatengenezi mashambulizi kutokea nyuma, hawana flow nzuri. Akina El Mutaraji, akina Wona Jemo walikuwa na nafasi. Ingawa Sven ameonekana kama atabadilisha baadhi ya vitu ambavyo Juan Carlos Garrido alikuwa anavitumia, lakini watu wengi wanahoji kwamba hawa ni watu wawili ambao wana tabia zinazofanana, wanajiamini sana, ni wakali, hawakubali kuyumbishwa, wana misimamo ambayo muda mwingine inagharimu timu, lakini mwisho wa siku kazi wanaifanya inavyotakikana. Tafadhali naomba subscribe channel yangu, comment, share kwa watu wengine, watu wengi waipate.